بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 30 Jumada al-Ula mwaka 1442، katika darsa ya kitabu al-Mulakhas al-Fiqhi للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tuendelea na kitabu الطهارة na tuendelea kadhalika باب في أحكام المسح على الخفين وغيرهما من الحوائل. Tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى قال: ويجوز المسح على العمامة بشرطين. العمامة معروفة وتعريف المعرف يخفيه. Kilemba chajulikana, mtu akivaa kilemba, kilemba kile kinachofungwa kichwani, haikusudiwi kile kitambara anachokiweka mtu kichwani akakiwachilia, la. Imama kama tutakavyoona hapa ni pale kile kitambara kinapofungwa kwenye kichwa raundi, pale ndio tutasema tu hii ndio imama. Kinyume na leo mtu anaweza kusema imama na mtu amevaa kile kitambara amekiwacha kama la amevaa, hii si imama. Ukivaa namna hii si imama. Hiyo ukitawadha ni lazima utoe utawadhe. Lakini tuzungumzia ukikifunga. Ukikifunga kina ahkam khasa zinazofungamana na imama katika ibada ya udhu. Na nafikiri nikieleza kwa maneno hayo yaeleweka. قال: ويجوز المسح على العمامة بشرطين، وما شرط mawili: أحدهما أن تكون ساترة لما لا تجري العادة بكشفه من الرأس، أي تستر ما جرت العادة أن العمامة تستره من الرأس. Maana haya maneno ni kuwa kile kilemba kiwe cha stiri kile kilichozoeleka kustiriwa na kilemba, bimaana chafunika kichwa, na si lazima kichwa chote kiwe kimefinikika, bali kile ambacho kimezoeleka kuwa hufinikwa na kilemba toshelezi. Kwa hili ni sharti la kwanza, an takuna satiratan lima lam tajri al'adatu bikashfihi min ar-ra's, wakiwa kile kilemba kimestiri kiwango ambacho kawaida kilemba kinapomfinika mtu kichwa chake humfinika kiwango hicho. Maadamu kimefunika kile kilemba katika ada imezoeleka chafunika namna hiyo, basi tayari ni imama na tayari imeingia ndani yake sharti la kwanza. الشرط الثاني أن تكون العمامة محنكة، وهي التي يدار منها تحت الحنك دور فأكثر. الحنك ni sehemu ya chini pale panapokuwa na ndevu pale mbele baina ya koo na kidevu hapo chini, Walikuwa wakifunga vilemba pitisha na chini hapo, fungwa juu kisha chapitishwa na hapo, kisha kaletwa juu tena. Hili pia akalitaja ni sharti. Au takuna dhata dhuabatin, au iwe na kikia nyuma, kama vile wanavyofanya baadhi ya watu wa tablighi. Nafikiri mshaona wakivaa na kikia kule nyuma. Wengine katika nchi za Kiarabu wafunga namna hiyo, Yaman hasa shamali Yaman, kadhalika janub Yaman. Na Yaman hii ada imebakia mpaka leo kufunga vilemba. Ama ukienda katika nchi kama Saudia, wao waweka tu kitambara hivi, ile si imama. Ukienda katika nchi ya Imarat, baina ubaina, wengine wafunga, wengine wawacha. Kuwait waweka wazi, wengine wafunga. Lakini Yaman wamebakia vile vile. Yaman huwezi kumwona mtu aweka kilemba chake mfungwa hivi, nadra sana. Kikiwa cha wazi hivi, nadra. Mara nyingi utakuta ni imefungwa imama kichwani. Na kule takriban yani asilimia kubwa ya wanaume watembea na vilemba, isipokuwa masufi. Masufi wao wavaa zile mpaka zimeitwa Sufi cap. Fikiri mshaziona zimeandikwa Sufi cap, kofia za masufi. Kwa mara nyingi wazivaa zile kofia ndogo ndogo hizi, wao hawavai vilemba, kwa wajulikana yule sufi, akionekana yule khurafi, sababu vile anavyovaa. طيب، وهي التي يرخى طرفها من الخلف، pale mwisho wake pale anapofungwa utupa nyuma, dhuab, kama mkia hivi wa nyuma. فقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم المسح على العمامة بأحاديث أخرجها غير واحد من الأئمة. نعم، زمثبوت أحاديث kutoka Mtume صلى الله عليه وسلم kuwa alifuta juu ya kilemba katika hadithi ambazo zimepokelewa na wengi katika aima. Miongoni mwa hizo ahadith, ahadith al-mash ala al-imama, katika hiyo faida ambayo tumenukuu. أولا جاءت الأحاديث الصحيحة عن النبي صلى الله عليه وسلم بجواز المسح على العمامة في الوضوء، وهذه الأحاديث جاءت على وجهين. Zimekuja hadith sahih kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujuzu kufuta juu ya kilemba wakati mtu anapotawadha, badala ya kukivua kile kilemba afuta juu yake. Na hizi hadithi zimekuja katika wajhi mbili. Al-awwal المسح على الناصية مقدم الرأس والعمامة, kufuta katika nasia, sehemu ya mbele ya kichwa, kisha kilichobakia ukafuta juu ya imama. Na hii ni kuonyesha kwa Mtume sallam wakati mwingine akivaa imama ambayo ilikuwa ikipanda juu ya kichwa na ilikuwa ikiitwa imama, sababu hawezi kuwa iweza kufuta katika sehemu hii isipokuwa ilikuwa iko wazi. Kwa hivyo alikuwa akifuta katika hii sehemu ya kichwa ya kwanza mbele kabisa, si kwenye bapa, juu ya bapa pale panapofutwa katika kichwa, akifuta hii sehemu kisha ingia kwenye kilemba, afuta juu ya kilemba kisha yarudi tena mbele wakati anapotawadha. فعن المغيرة ابن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ فمسح بناصيته وعلى العمامة وعلى الخفين. Kwa akafuta katika nasia, sehemu ya mbele ya kichwa, pamoja na kilemba juu yake, na pia alifuta juu ya khufu mbili.
والحديث رواه البخاري ومسلم. الثاني الاقتصار على مسح العمامة وحدها. Na hii wajhi ya pili ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuta juu ya imama peke yake, bimaana kile kilemba kitakuwa kimefunika kichwa kizima. فعن عمرو بن أمية رضي الله عنه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يمسح على عمامته وخفيه. والحديث رواه البخاري. وقد عمل بهذه الأحاديث الإمام أحمد رحمه الله. Hadithi ya pili eleza kwa Mtume sallam alifuta juu ya kilemba chake, yani mwanzo mpaka mwisho juu ya kilemba. Ile ya kwanza sehemu ya kichwa aliipata na kilichobakia akafuta juu ya kilemba. Ya pili mwanzo mpaka mwisho ni kilemba. Na ametendea kazi hadithi hizi al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Na kwa sababu hiyo Umar al-Khattab radhiyallahu anhu yakapokelewa kutoka kwake maneno mazuri. Qala Umar: man lam yutahhirhu al-mashu ala al-imama fala tahharahu Allah. Limadha? Liannaha thabatat fi as-sunnah. Yule ambaye hatotosheleka kuwa ametahirika kwa kufuta juu ya kilemba, basi na wala Allah asimtahirishe mtu huyo, sababu hakutosheka na nini? Na sunna. Kwa hivyo kufuta juu ya kilemba, na nafikiri nikisema kilemba naeleweka, si lile tambaro unaloliweka kichwani. Narejelea tena hapa kwa sababu kuna baadhi ya watu hawaelewi, hasa wale pengine watakaosikia audio. Tunaambiwa bwana kilemba, kwa hivyo kabla jilemba lake amelifungua hivi alafu yofuta juu yake. Kama mtandio yani hivi alafu yofuta juu yake, nakusudia hivyo. Ni iwe kimefungwa kwenye kichwa kama vinavyofungwa vilemba. Au kilemba hapa si kitambara, yaweza kuwa kitu chochote umekifunga kichwani vile kile kilemba, sio kitambara tu umekiweka tu, sio. Yaweza kuwa kitambara cheupe, yaweza kuwa chekundu, yaweza kuwa cheusi, rangi yoyote ile mtu amefunga kichwani. Lakini kufunga, mfunga hapa kwa sababu ya mashaka yanayopatikana kufungua, ndio maana sheria ikafanya nini? Ikaruhusu. Ama yule aliyeweka kitambara tu sio akiangusha tu alafu akirudisha, ambaye ameweka kitambara kiko wazi, mara moja akitoa tawadha akimaliza, bali kiko kichwani kwake aweza kupitisha mkono kwa ndani akamaliza kutawadha na kiko pale pale na hakuna kitu cha haribika. Kilemba wako wa Pakistani wale, ushamwona Mpakistani akifunga kilemba? Kile kilemba yeye mwenyewe mwanzo ni mrefu, alafu ameinua mikono juu ameshika huku na huku, kisha huku na huku agusa chini, mwisho wa kule kitambara cha gusa chini kama mita 4 hivi, afunga kichwani. Ama wa Sudani pia kufunga kilemba kikubwa kuliko kweli. Kwa hiyo mtu kama huyu mwambie sasa fungua alafu utawadhe, ukimaliza sasa kiregeshe, ompa kazi huyo. Ndio sheria ikafanya nini? Takhfif katika hilo, sababu kufungua na kufunga si kazi ndogo, kazi ndefu. Tayib, hili sharti la pili, an takuna al-imamatu muhannaka. Umeelewa hapa? Aina hii huitwa as-samma. Fahal yushtaratu المسح على العمامة الصماء؟ Je, ni sharti kufuta juu ya kilemba kama hiki as-samma ambacho kimefungwa kikapitishwa chini ya kidevu, kuna kufungwa hapo juu? الصحيح أنه لا يشترط أن تكون العمامة محنكة أو ذات ذؤابة. Hili sharti la pili sahihi ni kinyume chake, si sharti. Sharti hili halina dalili la katika Qur'ani wala katika Sunna.
Fayajuzu almashu ala al-imamati as-samma, yajuzu kufuta juu ya al-imamati. Wal-imamati as-samma hiya allati, afwan, ni kinyume, hiya allati la hanaka laha wala dhuaba. Al-imamatu as-samma ni kinyume cha hivi, ambayo haina kikia kule nyuma wala haina nini kupitisha chini ya kidevu. Samma mwanzo imeeleza tofauti, hii ndio sawa. Al-imamatu as-samma hiya allati la hanaka laha wala dhuaba, kama fi al-insaf lil-Mardawi. Kwa sio sharti hiyo imama ya muhannaka au iwe na kikia. Kuna wakulima hufunga tu kile kilemba kwenye kichwa hivi, hakina mkia hivi wala akikupita huko chini. Na kupitisha chini ya kidevu mara nyingi ni katika nchi za baridi. Akiwa mtu aishi katika nchi za joto, kisha umwambia pitisha pitisha huko kwenye kidevu, ya nini tabu yote? Ama sivai kilemba. Kwa hili sharti la pili fihi nadhar. وهذا عدم اشتراط العمامة المحنكة أو ذات الذؤابة ndio madhhab ya الظاهرية، وهذا مذهب الظاهرية، وهو وجه للحنابلة واختاره ابن تيمية وابن عثيمين، وذلك لأن النص أطلق الرخصة في العمامة، فمتى ثبت مسمى العمامة جاز المسح عليها. Sababu rukhsa imekuja kwa imama kilemba, kwa hivyo haikutaja hapa lazima kile kilemba kiwe na sifa fulani, si lazima. قال ابن حزم: وكل ما لبس على الرأس من عمامة أو خمار أو قلنسوة أو بيضة أو مغفر إذا فيتانيا أو غير ذلك أجزأ المسح عليها، المرأة والرجل سواء في ذلك. ابن حزم kaenda kwa itlaq mpaka katika ninio qalansuwa ile pia wafuta juu yake, tutakuja kuzungumzia huko mbele inshallah. Li'illatin au ghairi illa, kuwe kuna sababu kuna sababu. Wa huwa qawlu al-Awza'i wa Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahoya wa Abi Thawr wa Daud ibn Ali wa ghayrihim. Hii ndio kauli ya wote hao. وقال ابن تيمية رحمه الله: السلف كانوا يحنكون عمائمهم لأنهم كانوا يركبون الخيل. سلف walikuwa wakifanya vilemba vyao wakipitisha chini ya kidevu. Kwa sababu gani? Sababu walikuwa wakipanda farasi. Wayujahiduna fi sabilillah, ndio maana walikuwa wakivifunga vile vilemba vikishika kichwa vizuri, kwa sababu ingia jihad fi sabilillah. Fa in lam yarbitu al-amaima bitahniki wa illa saqatat, ni ima wafunge hivyo au vilemba vitakuwa kila saa vifanya nini, vianguka kwa kichwani peke yake vitaanguka kila saa. Walam yumkin ma'aha tardu al-khayl, na kilembo kikikaa juu tu bila kukifunga vizuri huwezi kufukuzana mafarasi na maadui wale wakimbia, huwezi kufukuzana na wao. ولهذا ذكر أحمد عن أهل الشام أنهم كانوا يحافظون على هذه السنة. Imam Ahmad ataja kuhusu watu wa Sham kuwa walikuwa wakidumu katika hii sunna liajli annahum kanu fi zamanihi humul mujahidin, sababu zama zile walikuwa wao ndio wanaopigana jihad fi sabilillah. وذكر إسحاق بن راهوية بإسناده أن أولاد المهاجرين الأنصار كانوا يلبسون العمائم بلا تحنيك. Watoto muhajirun ansar walikuwa wakivaa vilemba bila ya kufanya nini, tahnik. Nieleweka nafikiri nikisema hivi. وهذا لأنهم كانوا في الحجاز في زمن التابعين لا يجاهدون. Sababu watu wa Hijaz walikuwa tayari wamezungukwa na Waislamu. Watu wa Sham walikuwa katika thughur kule, mara nyingi waingia katika jihad fi sabilillah. Watu wa Hijaz walikuwa hakuna jihad fi sabilillah huku, kwa hivyo walikuwa wakifunga vilemba kama kawaida. قال ابن عثيمين: العمامة لا يشترط أن تكون من شيء معين، كل ما أدير على الرأس فإنه عمامة.
Yajuzu almashu alayhi illa anna ba'd alulama ishtaratu shartan laysa alayhi dalil, wa huwa an takuna al'imama muhannaka au yudaru minha dawratun tahta alhanak au takunu dhat dhuabati. Hii yote ataja ndio itaja Sheikh Al-Fawzan anasema haina dalili. Ay yatadalla tarafuha min 'indi adh-dhahr, ولكن الصحيح أن ذلك ليس بشرط، قول صحيح يسي شرط، وأنه متى وجدت العمامة على الرأس فإنه يمسح عليها. Wakati wote kuna imama juu ya kichwa wafuta juu yake. Wadhālika limashaqqati naz'iha thumma tayyiha marratan ukhra, sababu ya uzito wa kufunga kile kilemba, fungua na kufunga kuna uzito kiasi fulani, ndio maana sheria ikatoa ruhusa ya kusahilisha katika hili suala, ikawa mtu aruhusiwe kufanya nini? Kufuta juu ya imama. Kwa hivyo ile sharti la pili halimo, nafikiri liko wazi, sio? Sharti la kwanza ni sawa, sharti la pili halimo. قال حفظه الله: وإنما يجوز المسح على الخفين والعمامة في الطهارة من الحدث الأصغر، وأما الحدث الأكبر فلا يمسح على شيء من ذلك فيه، بل يجب غسل ما تحتها. وإن كنتم جنبا فاطهروا أي اغتسلوا. Na ghusl ni jamii albadan. Kwa hivyo hakuna masah katika ghusl illa li dharura, isipokuwa ikiwa kuna dharura kama tutakavyokuja kuona mbele aljabira. Huwezi kumwambia mtu ambaye amevunjika mkono, amefunika ule mkono na plasta, ikifika time ya kuoga janaba toa, kisha atoe vipi sasa amevunjika mkono? Ile ni dharura, hii masala mengine. Lakini hizi masah nyingine, almasah al-imama, almasah al-khuffain, la, katika suala la janaba lazima atoe, afanye nini? Aoge. Kwa hivyo hili jambo ni musallamun fi, hakuna ikhtilaf baina al-ulama. Wa inma yajuzu al-mashu al-khuffain wal-imama fi at-taharati min al-hadath al-asghar. Wa amma al-hadath al-akbar, hadath kubwa, fala yumsahu ala shay'in min dhalika fihi, hakuna masah katika al-hadath al-akbar illa lidharura, bal yajibu ghaslu ma tahtahuma, ni wajibu kuosha kilichokuwa chini ya khufu mbili na chini ya kilemba, maana lazima uoshe mwili mzima. Mpaka hapa tumeelewana? Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.